Mtenge wa Magood Vibes hapa.
Tuongelee mambo ya Migori hapo.
Tunaongelea mambo ya Linturi, Siaya.
Siaya.
Madam, endelea, chana huyu.
Linturi.
Anakuwa wazimu type.
Linturi, Mithika Linturi. Kwanza hiyo jina yako ni kama jargon kwa vijana. First hatuelewi hiyo jina yako. Second, hapana kizungu mingi. Mithika Linturi, ishia. Ishia Mithika Linturi, ishia. Mithika Linturi, ishia. Ishia manze. Mithika Linturi, Sakaja, Murkomen, Nakhumicha, ishieni. Hatutaki kuwaona kwa gava. Hatudai form zenu kabisa. Ishieni. Man, ishieni Mithika Linturi. Unasema unaenda kuongelea mambo ya fertilizer. You are scheduled to speak about fertilizer. What do you know about fertilizer, Mithika Linturi? Wewe unajua nini about fertilizer isipokuwa mavi ya punda? Mithika Linturi anajua mavi ya punda, ajui mavi ya punda? Mithika Linturi anajua mavi ya punda ama ajui mavi ya punda? Nawauliza Wakenya, Wakenya, Mithika Linturi anajua mavi ya punda ama ajui mavi ya punda? Anajua mambo ya mchanga ama ajui mambo ya mchanga? Ajui, anajua ama ajui? Hakuna shit anajua. Mithika Linturi, wewe kwanza number one kuishia, next ni Sakaja. Kwa hivyo Sakaja, usifikirie ati utatudrag hapa na kasuti na dimples, ati ufikirie 2027 tutakupatia kura ukuwe deputy president. In fact, tuna impeach this time round, tuna impeach Nakhumicha, Linturi, Sakaja na Gachagua.
Yes. You are very wise.
Gachagua aende nyumbani ama asiende?
Aende.
Kwenda kabisa. Hiyo ingine ni ya mafuriko. Mafuriko, hata tuko na bahati bado tuko hapa. Ya kwanza ni kushukuru Mungu huku Jacaranda hatujabebwa na maji. Ya pili ni kuambia kwamba huko kwetu mimi ni kasichana kakutoka huko Mount Kenya, kasichana. Kwa hivyo huko kwetu ndiko kuna Masinga Dam, na kwa hivyo walikula pesa ya project ambayo ilikuwa inafaa kutengeneza stream ya maji, ndio maji ikuwe recycled, ikitoka Kindaruma inarudi Masinga Dam. Walikula pesa. Yule ambaye alikuwa chairman wa hiyo maji alisema kwamba mafiles zilisahaulika na kwamba Masinga Dam haikuweza kutengenezeka. 5 billion Kenyan shillings was allocated to the government and 7 million 5 billion was allocated to the national government and 7 million Kenyan shillings to the county government ndio watayarishe mambo ya El Nino. Wakenya tafadhali, I want to urge you ambao mnaishi kwa mito, ambao mnaishi mahali ambapo kuna mafuriko, nyinyi you are to blame the people. One, why? Because ambapo kulitangazwa ma El Nino inakuja, government they did their job very well. They said that mafuriko inakuja. Kwa hiyo it was your responsibility to start moving. Unajua Wakenya saa ingine mnakaa kama watoto. Wakenya mlingoja mpaka mkuje mkoloniziwe, bado muko na ujinga na uji kwa kichwa ambao mnabebwa na maji. I'm sorry to say, watu wa Jacaranda nyinyi ni waerevu na watambua, lakini ambao wanaishi kwa maji, tafadhali, government ikisema move, start relocating. Pesa imekuja ijakuja? Nyinyi mnakaa aje? Pesa imeingia ijaingia?
Haijaingia.
Kwani hamjaona Ruto ameenda huko na gumboot kuchachisha huko? Ah, acha tufunge Mr. Speaker. Unasema nini about mafuriko? Sawa. Asante sana. Watu wa relocate, period.